Habari yangu nzuri kabisa kama kawaida ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kitu ambacho tumekifanya Tanzania ni jambo ambalo East Africa nzima ya lazima washangae. Kwa sababu ukiangalia Tanzania ndo timu pekee ambayo imeingiza timu mbili katika hatua ya robo finali. Alafu sasa mimi ninachoshangaa ni kitu kimoja. Yaani baada ya kusema tuliongelee vizuri taifa letu, lakini ndo tunalibeza taifa letu. Yaani kuna baadhi ya watu yani wameona kwamba ni Yanga kupita, yani imekuwa ni jambo ambao kwamba kama ni la ajabu sana. Sasa sijajua ni kwa sababu gani. Kwa hiyo na maana walitaka kwamba wao ndo wapite, Yanga ibaki. Kwa sababu ukiangalia wakati tunaingia hatua ya makundi, kuna watu walibeza sana Yanga kusema kwamba ni mpaka sasa hivi hawataweza kufika popote pale kwa sababu hii ni sehemu ni ya wakubwa. Si wakubwa gani? Sasa ukiangalia mkubwa anayesema mkubwa ndo anapita kwa kanuni. Sisi ambao kwamba ukiangalia sisi ndo wa kimataifa, sisi tulipita kwa pointi kwa ushindi tena wa goli nyingi.
Kuna mtu amepita kikanuni?
Kwa sababu kuna mmoja alipita kikanuni kuingia katika hatua ya makundi. Naomba niambie, wakati wanaenda Zambia walitoka ngapi ngapi? Alafu wakati wamekuja Tanzania kwamba ukiangalia yani ilibakia ni manusula. Kama sio kwamba ni kitu labda ambao walikitumia mpaka watu kujifunga, ilikuwa ndo out. Yani wao kuingia kwenye hatua ya makundi tu, yani ni bahati moja kubwa sana. Lakini sisi ndo Yanga Africa Sports Club ambao sisi tumeingia kwa kishindo. Kwa sababu ukiangalia Zambia wametoka 2-2, wamekuja hapa Zambia anaongoza goli moja, wale wa Zambia wanaongoza goli moja, alafu wa dakika za mwisho wale wanajifunga goli. Kwa hiyo ukipiga hesabu ukiangalia kwamba utasema wale wa Zambia 2 Simba bila.
Mzee wa Mashuka Ally Kamwe aliwaambia kwamba hii itakuwa ni Pacome Day, kwa maana mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Uliitikia wito na ulitia nywele rangi, lakini imekuwa mapema sana kuziondosha eh?
Hapana, sio mapema, kwa sababu ujue tulikuwa tumefanya tafrija fulani hivi ya kwamba siku ya Pacome tufanye kitu ambacho ni jambo la kipekee. Na kweli wananchi tumefanya jambo la kipekee, na mpaka ukiangalia kwamba ujue wenzetu wanatamani kuiga lile jambo tunalolifanya ambao Ally Kamwe analiongelea, kwa sababu Ally Kamwe ndo msemaji wa timu zote East Africa nzima, Afrika nzima. Yaani vilabu vyote vya Afrika Ally Kamwe ndo msemaji mkuu.
Umeshakuwa na umoja huo?
Kwani engineer si ndo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika? Kwa hiyo kama rais ametoka Yanga, ina maana msemaji atatoka Yanga?
Kwa hiyo unazungumza kwamba ukanda wa CECAFA msemaji wao ni Shabani Ally Kamwe,
Ni Ally Kamwe. Nadhani hapo umenielewa. Lakini
lakini haijaidhinishwa. Ni namna tu ambavyo huwa ninyi mnakwenda
sasa wewe yani mpaka wewe kafu wenyewe ndo watamke, wakwambie bwana huyu ndo msemaji. Kwa, yani kama
kama walivyotamka kwa Engineer Hersi kwamba ndiye rais wa vilabu vyote barani Afrika.
sasa inabidi tunatamani hata nimuone ili nimwambie.
Kisugu
Kisugu alisema kwamba wanayanga wanaingia kwenye hii hatua ya makundi, hawatatoka hata pointi hii hata pointi moja.
moja.
Hii wataendelea, yani washukuru wameingia robo finali, lakini kwamba kwenye hii robo finali kuna watu wenye timu zao. Wakampigia hesabu wakasema Al Hilal anachukua pointi zote 9, Belouizdad anachukua pointi zote 6, Medeama labda kwa Medeama ndo wanaweza kapata sare moja, lakini moja wakafungwa.
Na bahati mbaya mlianza vibaya dhidi ya CR Belouizdad mkapasuka. Kwa hiyo ikaanza dalili zikaanza kudhihirika kwamba hawa hawatoki na kitu.
Yani shida ni kwamba kwanza kitu kimoja, yani Yanga ikianza vibaya ndio inakuja kumaliza vizuri.
Eh bana, yale ya Klabu Africain
Yani kama hujui story ya Club Africain sisi tunafuzu kwenye hatua ya makundi, tumempiga Club Africain. Tumekuja tumekutana Monastiri, tumeanzia nyumbani kwao katupiga goli 2. Walianza kusema yani tulitoka yani lakini kuanzia pale maneno yakaanza kuongeleka kwamba hawa wataondoka na point 0 kwa sababu washazoea.
imetoka baridi kabisa.
Wakaanza kutupa rekodi. Yanga ya sasa hivi sio ya rekodi. Yanga ya sasa hivi ni ya vitendo. Kuna baadhi ya vitu inakuwa kwamba wenyewe kwanza wao wanaongea kwa ajili ya kufurahisha midomo yao kwanza. Lakini sio kusema kwamba wanashindwa kusema Yanga respect. Ushaelewa?
Hawaipi heshima hiyo.
Yani kuipa heshima wanaipa kimoyomoyo.
Ala, kumbe moyoni
Ila sasa kutamka live ndo wanaogopa, wanahisi watasema kwamba nyewe ni wanayanga. Kama unataka kuongea kitu ili uburudishe hata nafsi yako isiteseke, wewe ongea tu live kusema kwamba bwana Yanga sasa hivi iko big up sana, Pacome ndo mchezaji mkubwa sana ukiangalia katika hatua ya makundi, yeye ndo mchezaji ambaye amechaguliwa kuwa bora katika hatua ya makundi. Sasa nashangaa wanakuja kumfananisha Pacome na mchezaji mwingine Ambao ukiangalia katika mechi 6 kaperform katika mechi moja, lakini ukimwangalia Pacome kaperform katika mechi zote 6. Na akianza sasa, kama wanasema kwamba ni bora, basi tuchukue rekodi ya ile mechi ya tarehe 5 mwezi wa 11 wakati Chama yuko ndani na Pacome yuko ndani.
Mzitumie hizo takwimu sasa kwa mchezaji.
Watu wanasema kwamba yule yuko busu, wanasema kwa sababu unaona baada ya ushindi watu wameanza kupayuka. Unapayukaje wakati mtu ana goli moja na assist moja alafu na vyote kavipata katika mechi moja?
Wakati Big Faza anafanya ya kwake, likanijia jambo moja kichwani. Nikataka nikukumbushe jambo moja. Kwa miaka ya hivi karibuni kirekodi ni kwamba Simba Sports ndo timu pekee ambayo inapita hatua ya robo finali kutokea makundi ikipachika bao nyingi zaidi kwenye mechi zao za mwisho. Vipi kwenye rekodi wewe unalikumbuka?
Kwenye mechi ngapi?
Dhidi ya Horoya wamemkunguta 7, wamekuja Jwaneng Galaxy kala sasa wenyewe sasa hivi wanakuambia wenyewe wanapiga nusu dazani. Piga nusu dazani.
Sasa ni kwamba kitu kimoja, nisikize nikwambie kitu kimoja. Siku zote yani mbovu kikutana na mbovu mwenzio lazima ujisifie. Yani wale wamekutana na mbovu. Ndio maana sisi tukaambia hivi, wewe si unasema kwamba unajiweza, mpige Mwarabu hata goli 2 hapa nyumbani.
Wamempiga hapa Wydad. Au wewe umesahau wewe?
Walimpiga goli 2 Onana, ambao baada ya hapo akampa na majeraha.
Onana. Waliompa majeraha wa nani tena?
Yani baada ya pale kujue Simba huwa wapendi maendeleo, mchezaji kuwa na maendeleo. Kwa hiyo Onana waliona kitu alichokifanya, kwa nini kafanya kitu kama kile? Kwa hiyo yule wamemtia pancha.
Mzee wa Mashuka unanichanganya bwana. Wanamtia vipi pancha mzee wa Mashuka?
Toka mechi na Wydad ulishawahi kumuona Onana?
Sasa watamtia vipi majeruhi wakati
Nijibu swali langu kwanza Jafe, tusizunguke mbuyu wakati hatuweze kuukumbatia. Mechi toka na Wydad lini ukamuona Onana uwanjani?
Si ndio alipata majeraha pale?
Sasa ina maana majira gani hayaponi?
Kwani Aubin Kramo yeye kaishapona?
Shida ni kwamba kitu, sikiliza nikwambie kitu nani?
Aubin Kramo.
Kramo. Kramo si ana kesi.
Ipi tena?
Si yule ambao alienda kumpigia Chama magoti. Si walikuwa wote wao nani? Si walienda kumpigia magoti. Yule pale sasa baada ya kuona kwa sababu yule wameona kwamba hawezi kuisaidia Simba. Ndio maana wakaamua kumwacha. Ndio maana akaenda akampigia Chama. Yaani Chama amepigiwa magoti na Mangungu na viongozi wa Tiageni na Mo akipiga simu.
Hapana bwana, hiyo sio kweli. Hiyo barua ilitoka na ilitoka na maelezo kutoka kwa CEO Imani Kajula.
Hiyo barua aliandika nani? Aliandika nani hiyo barua?
Barua ameandika Simba Sports.
Sasa
Sasa wewe unataka wakuandikie barua ya Chama?
kwa nini Chama si ndo angeandika barua, kwa nini waandike wao?
Mzee wa Mashuka, Chama kaandika barua kwenda kwa uongozi. Uongozi umetoa tamko.
Umesema Kajula ndo kaandika barua. Sasa mbona unataka uanze kuepesha swali? Umesema Kajula ndo kaandika barua akamtumia Chama.
Hapana, hapana. Unaninukuu vibaya, unaiweka vibaya. Nimekwambia kwamba Clatous ameandika barua kwenda kwa uongozi. Uongozi ndo anatoa maelezo ya kile ambacho mchezaji kakiwasilisha kwao kupitia mtendaji wao mkuu ambaye ndo Imani Kajula.
Baada ya kufungiwa walisema kwamba tutakuja kukaa. Sasa unajua mtu anapoandika barua lazima muite mkae meza moja. Bwana, katika kosa lako ulilofanya ni 1 2 3 1 2 3. Sasa je, kwa hapa kwa nini? Kuona hivi wewe ulishawahi kuona wapi mtu anatoka nyumbani kwake anaenda mazoezini moja kwa moja unasema tumekusamee?
Lakini mbona hata hizi huwa zinatokea?
Ile ni taasisi bwana, kwa nani?
Kwa Yanga pia ilimkuta Saido pamoja na Ambundo.
Ndo umeona Yanga walichokifanya? Yaani
Walifanya vipi? Walifanya kama ambavyo walifanya hawa, waliwasimamisha.
waliwasimamisha.
Ndio.
Walivyowasimamisha
Ambundo pamoja na Saido Ntibazonkiza.
ala kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni walisimamishwa.
Ni kwamba Ambundo alitoka hadharani akasema kwamba Saido alitaka kumkosesha bahati kwa sababu mtu aliyempumbaza ni Saido. Ndio maana Ambundo akasema kwamba bora arudi kwenye uongozi. Yaani Ambundo alirudi kwenye uongozi akaenda akawaambia uongozi, so hakuandika barua.
Kwani kipindi anarubuniwa si alikuwa na akili zake timamu?
Sasa kuna baadhi ya vitu ujue yule ni kijana mdogo, alafu Saido ni mbabu. Ujue akili za kibabu zinakuwa yani baada sometime zinazidi katika kumshauri mtu. Baada ya kumshauri na mshawishi. Kwa hiyo sasa mtoto mdogo na mbabu baada ya kufika pale sasa mtoto mdogo akaona huyu anataka kunipoteza. Cha msingi mimi nifanyeje? Na ndio maana walivyowasimamisha Ambundo akarudi faster kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Kwamba naombeni mnisamee, haki itakuja kutokea tena kitu kingine. Ndio maana kwamba Saido akajiona kwamba yeye ni Konki Master, kwamba
Mashuka. Pengine labda hili la Chama mnaliimba sana kutokana na namna ambavyo Tangu ametua nchi hii ya Tanzania amefanya mengi makubwa ambayo hata ninyi Yanga mlikuwa mkifurahishwa nayo.
Kwa mwaka gani? Ujue sometime kuna vitu inabidi kwamba uviangalie. Sasa je, kwamba kafanya vitu gani kwa miaka miwili au kwa mwaka huu au miaka iliyopita ya nyuma? Yule Chama angekuwa mchezaji si alishindwa Berkane. Ile pale imeonekanika kwamba anaiweza ligi ya Tanzania na viongozi wa Simba na waweza. Ndio maana
Kwa nini uwe na tafsiri hiyo? Hata Tuisila pia alikuwa na Chama timu moja, lakini mbona naye alijadili?
na ndio maana Tuisila alisema kwamba Chama alikuwa ni mtu wa kunibebea viatu kwenda mazoezini, lakini kwamba sasa hivi si yuko Berkane.
We mzee wa mashuka unaongeza chumvi bwana. Wewe unaongeza chumvi bwana.
Sio kuongeza bwana. Sasa unaomba niambie wakati yuko Berkane mechi gani hata ya kirafiki alicheza?
Eh? Clatous amecheza bwana wewe.
Mechi gani? Mechi gani?
Mbona kama unataka kumshindilia hivi vijana watu?
Sio kumshindilia. Ujue bwana, sometime kunapokuwa unaongea na mtu, kwanza muwe na maswali ya kuwauliza. Leo hii wamekuja kuibuka wamesema Chama ni bora kuliko Pacome.
Kwanza aliyeibuka kusema hivi ni nani? Tuanzie hapo.
Kwanza alianza kwanza wa kwanza Kisugu, wa pili K Mziwanda, wa tatu msemaji wao.
Wanaweza vipi kumlinganisha Chama na Pacome wakati Chama wenyewe wanao na wanamjua, wanaye na wanajua ubora wake?
Shida ni kwamba wanataka kuiona kwamba yani ndio maana na unaambiwa kwamba Chama ni mkubwa kuliko Simba.
Lakini sio haya maneno ninyi ambao ndio huwa mnatengeneza kwa upande wao.
Sio sisi na ndo huwezi kutengeneza maneno wakati yule mtu yuko upande wao. Yule asingekuwa mkubwa kuliko Simba, yule asingeombwa msamaha. Ina maana wanajua
The best midfielder ambaye aishawahi kutokea hapa Tanzania, si maneno yangu, bali hata kiongozi wa ngazi ya juu wa Yanga aliwahi kusema pia na kukiri kwamba kuwa na aina ile ya mchezaji kama Chama ni faida kwa timu.
kwa kipindi kile, sio kipindi hiki. Kwa kipindi kile. Lakini kwa kipindi hiki yani Pacome ni best. Kwa sababu ukiangalia Pacome kafanya makubwa kwenye hii hatua ya makundi katika mechi 6.
Lakini hamuoni kama nyimbo hii mnayoimba mnafanya iwe rahisi kupenya kwenye ngome za watu ambao pengine hili walikuwa hawalifahamu na sasa linazidi kukita ndani ya ngome za masikio yao?
Wimbo gani huo?
Si wa Chama na Pacome.
Sasa wa Chama na Pacome wana wimbo wao, sio sisi wana Yanga. Sisi wana Yanga sisi tumekaa tumetulia.
Lakini hata ninyi mlivyopita hatua ya robo finali mlilizungumza pia, na hata wao pia walivyopita wakasema msifananishe vitu hivi bwana.
Sasa uzuri nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe akiwepo William, akiwepo na nani yule, nikumbushe jina na wewe unaweza ukawa unamjua, jamaa anapenda kuvaa kanzu hivi.
Nani wewe? Anafahamu.
Wanamuita nani huyu? Kuna William, kuna wanamuita nani yule ambao kwamba ukiangalia katika masuala ya timu alisema kwamba hakuna mchezaji kama Pacome Tanzania hii kwa sasa. So kwa kipindi kile, kwa sasa wenyewe wana Simba wameongea katika ile mechi.
Wewe unakili kwamba Chama ni mchezaji bora kuwahi kutokea.
Ni mchezaji wa kawaida
Twende taratibu nisikilize kile ninachotaka kukuuliza. Unakili
au kiungo bora wa Tanzania.
lakini
Lakini Pacome katoka kwa Ivory Coast MVP. Unakujaje kumfananisha na mtu ambaye hata kuwa kiungo mmoja wa Tanzania hajawahi kuwa?
hajawahi kuwa MVP, lakini haimzuii yeye kufanya mazuri kwenye timu yake.
Kufanya ndio sasa kwamba yani ni mazuri ya kwenye timu yake, lakini sio kwa ajili ya kusema kwamba huyu ndo aonekanike bora.
Mazuri kwenye timu yake.
Sisi kama Yanga, kwa sababu ukimwangalia Pacome kwanza amekuwa mchezaji bora wa CAF
Hiyo ni kwa wiki.
ni kwa wiki sasa, amekuwa
Weka sawa, usije ukawachanganya watu.
ndo mchezaji bora wa makundi, hatua ya makundi kwa wiki. Je, Chama amekuwa hata kwa robo saa katika mashindano wameingia katika hatua makundi, hii ni mara ya 5.